Ilikuwa ni safari ya mwisho ya mbunge wa Matungu Justus Murunga aliyeaga dunia mwezi uliopita. Kinara wa ODM Raila Odinga alikuwa miongoni mwa waliokuwepo katika hafla hii iliyoandaliwa katika shule ya msingi ya Makunda. Naibu Rais William Ruto pia alikuwa hapa kumwaga marehemu Murunga. Hata hivyo, mazishi ya Murunga yaligeuka kuwa ukumbi wa kisiasa ambapo swala nzima la mswada wa marekebisho ya katiba lilizua cheche za maneno.
Rafiki yangu Hasla pia leo make a decision. Utuambie kama unaunga ama unapinga.
Hawa wananchi wako na akili. Nimewaambia wajinga wamekwisha Kenya, hakuna wajinga tena. Wako na akili, wanaweza kuamua ati hawa wa Kenya watachanganyikiwa. Watachanganyikiwa namna gani? Na sisi wote hapa tumechaguliwa na hawa.
Aliposimama kuzungumza, Raila Odinga alitoa kumbukumbu ya safari ya maridhiano kati yake na Rais Uhuru Kenyatta.
Tulisema tunaenda Canaan, sema tunaenda Canaan. Tukamwambia hawa Ruto na Uhuru wao wanarudi huku Misri, na sisi tunaenda wapi? Lakini tulipofika katika mto Jordan tukakuta mamba pale, na tukarudi reverse. Nikaangalia kando, nikaona Uhuru pale vile vile. Nikamwambia basi tujenge madaraja ili tuvuke naye mto Jordan tuingie wapi?
Kiongozi wa ANC Musalia Mudavadi akipinga vikali mapendekezo ya Ruto ya kutaka kura ya maamuzi kufanyika mwaka wa 2022 pamoja na uchaguzi mkuu ujao.
BBI for 2 years. Now we are entering the third year. If we prolong this thing again, we are delaying the process of economic recovery.
What you should be thinking today as the Mulembe Nation post BBI, where do we stand?
Siasa za magharibi nazo zikisheheni hapa, huku kukiwa na mapendekezo tofauti kuhusu watakaowania uchaguzi wa mwaka 2022.
Mimi naomba baba, kwa sababu huyu baba lazima tumchunge, ni kweli si kweli? Mimi naomba tu kwa heshima kubwa baba, wewe ni baba yangu. Wewe chukua huyo Oparanya na William Ruto, fungia kwa kona, sema hawa wanatosha.
Baada ya nipe nikupe ya kisiasa, marehemu alizikwa nyumbani kwake katika eneo bunge la Matungu. Stephen Letoo, runinga ya Citizen.